Kwingineko, hofu inazidi kutanda miongoni mwa wavuvi katika ziwa Victoria baada ya samaki aina ya sangara kuendelea kufariki kwa wingi. Kwa mujibu wa wavuvi hao, taswira hiyo inaathiri mapato yao, kwani samaki waliofariki wamezagaa kote kwenye fuo za ziwa Victoria. Raquel Muigai ana maelezo zaidi.
Maji ya Ziwa Victoria yamegeuka na kuwa nyavu za kutega samaki aina ya sangara maarufu katika maeneo haya kama mbuta, kwani kwa siku 10 sasa samaki waliofariki wamekuwa wakielea majini.
Tangu tuzaliwe hatujawahi kuona kitendo kama hiki, samaki wakifa.
Tunasikia ni zinakufa kila mahali.
Wavuvi hao walioko kwenye ufuko wa Usenge wanasema kuwa biashara yao imebadilika, kwani samaki hao waliofariki wamekuwa wengi kupita kiasi.
Hapo nyuma ilikunga kama ni kilo wanachukua hata 250, saizi ni 100 ama 50 bob. Tumepata hasara sana kwa sababu nyingi yao tunapasua tu obambo na obambo haina market.
Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa masuala ya uvuvi na bahari nchini, tukio hilo limechangiwa pakubwa na ukosefu wa hewa na wala sio kuwepo kwa sumu yoyote majini.
Pale chini ya ziwa kuna ule kuoza kwa vitu. Vitu vikiendelea kuoza vinatumia hewa, inatumia oxygen. Kwa hivyo tuna kitu tunaita high biological oxygen demand. Kwa hivyo kukiwa na wind, ile uzito wa upepo unagonga maji na inafanya maji yaliyo chini yanakuja juu, yana replace yale ambayo yako too warm kule juu, na ikireplace iko juu, ujue yenye natoka chini haina ile oxygen.
Hata hivyo, Daktari Christopher Mulanda anasema kuwa hakuna madhara yanayotokana na samaki hao waliofariki.
Ingekuwa poisoned only if pangekuwa mahali pamoja, lakini tunapata kwamba iko kila mahali, kitu ya kwanza.
Ukiichoma si tamu, inakaa tu kama nini miwa ukikula. Nasikia tu harufu ya samaki lakini usikii ladha ya samaki.
Samaki aina ya sangara aliingizwa Ziwa Victoria miaka 1950 kuimarisha sekta ya uvuvi. Na licha ya kuwa kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na iwapo ilikuwa ni uamuzi uliofaa miaka hiyo, jamii katika eneo la Ziwa Victoria zimenufaika na kuwepo kwa samaki huyo.
Na ikiisha, sisi tuko na malon za engine na ndoano na nyavu pia.
Hiyo ndio tunapata pesa ya kufundisha nayo watoto shuleni, hali kadhalika hapo ndio tunapata pesa yetu ya matumizi ya kawaida.
Kwa sasa wavuvi hao hawana budi ila kutafuta njia ya kuongeza mapato yao, wakitarajia kuwa serikali itawajibika vilivyo na kutafuta suluhu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.